Mwenyekiti, kati ya watu ambao wanasimamia kauli zao ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mheshimiwa John Pombe Magufuli kabla hata hajawa rais wa nchi hii alitoa kauli kwamba atakapokuwa rais atahakikisha mchanga wa dhahabu hautasafirishwa tena kwenda nchi za nje. Na Mheshimiwa Magufuli kabla hajawa rais alisema ole wao Watanzania watalimia meno endapo watakuwa rais wa nchi hii. Na leo tunashuhudia Watanzania aliowalenga kulimia meno ni mafisadi wanaoiba rasilimali za nchi hii. Na sasa wanaanza kulimia meno. Na ninamwomba rais wetu, hata wale wanaoshabikia na kuunga mkono mafisadi na wenyewe awaweke katika kulimia meno, kwa sababu na wao wanashabikia kuibiwa rasilimali zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nchi zote duniani huwezi ukampata mtu wa aina ya Magufuli ambaye amezaliwa kila wakati, ambaye anazaliwa kila mahali. Na ndiyo maana hata nchi zingine wanaanza kumlilia kwamba huenda na sisi tungekuwa na mtu kama huyu, mtu ambaye ana uchungu na watu wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, rais wetu wakati anapokea ripoti ya makinikia alitaka kulia, nilimuona ameshika shavu la kushoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, anasema kama na yeye ana damu. Rais wetu analia na rasilimali za Watanzania. Leo kuna watu hawataki tumpongeze rais wetu wakati amejitoa muhanga. Kuna watu wanajitoa muhanga kulipua ndege, kuna watu wanajitoa muhanga kulipua hata mabunge. Leo rais anajitoa muhanga kufa kwa ajili ya rasilimali za Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini tusimuunge mkono mtu kama huyu? Na ndiyo maana Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma Isaya 54 mstari wa 17 unasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Na ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hauta.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli viongozi wote waliotangulia, naomba unyamaze usiniite, nitakutukana alafu nitaonekana sina maana. Kwa sababu wewe unaniita jina la nini? Mimi mume wako, niache nichangie. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli viongozi wote uliowataja waliotangulia waliunda tume.
Kwenye maudhi.
Na ni kweli wakati ule sheria zetu zilikuwa zinawafeva sana wawekezaji. Kwa wakati ule wa 79, 77 tulihitaji wawekezaji waje wawekeze kwenye sekta ya madini ambao hawakuwepo wawekezaji wakubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tume zile zilizoundwa zilifanya kazi yao. Lakini tume ya Mheshimiwa Magufuli, kwa nini tunaipongeza? Imefanya kazi na yeye mwenyewe ameenda mbele zaidi. Ameweka wazi ripoti za hizi tume hadharani, kila mtu amezisikia, tofauti na tume zilizoundwa hapo kabla. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua hii kubwa, kwa sababu haiwezekani taifa lisimpongeze kiongozi wake anapochukua hatua zinazoonekana kwa macho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa nilisema na leo tumegawana. Ukishindwa kupongeza, utapongeza wale wanaotuibia. Na imekuja hiyo wazi kabisa kwenye bunge hili. Umeona ripoti za maprofesa, wataalamu zinaitwa za upuuzi kwa sababu kuna watu wanaunga mkono upande mwingine. Kwa hiyo sisi ambao tuko kwenye bunge hili, ambao tunaona kazi nzuri iliyofanywa na rais, na nataka niwaambie tu, sio msemaji wake, lakini nimeona hata kuna clip mzee Lowassa naye kampongeza rais. Sasa sijui hawa ambao wanakataa kumpongeza rais wanaitoa wapi? Kwa sababu hata Sumaye amempongeza rais na ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Kwa hiyo ndio maana tunasema bunge zima lina wajibu wa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua kubwa alizozichukua. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kurekebisha sheria, hivi kwenye bunge la bajeti hili umeletwa mswada wa kurekebisha sheria ya madini? Labda uelewa wangu mdogo, kwa sababu haiwezekani ulete mswada sasa hivi turekebishe hizo sheria wakati tuko kwenye bunge la bajeti. Hapa tunachukua hatua ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, alafu tuitake serikali ilete miswada haraka ya kurekebisha.
Asante.
Na mimi naomba niungane na wabunge wote wazalendo wa nchi hii ya Tanzania ambao wanampongeza rais wetu. Na naomba niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na maneno mengi katika jambo hili. Tukitizama hoja ambayo iko hapa ndani ya bunge letu tukufu, hoja yenyewe kimsingi inatutaka sisi wabunge kwa pamoja tuungane na Watanzania wenzetu ambao kwa mara ya kwanza wameshuhudia uzalendo, ujasiri na hekima na busara iliyotumiwa na rais wetu katika kutekeleza ilani ya uchaguzi na mwenendo mzima wa utendaji kazi wa serikali katika kulinda rasilimali za taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika historia ya nchi yetu ya Tanzania, ninashukuru leo Mheshimiwa Tundu Lissu amezungumza vizuri sana. Ameona kuna umuhimu tunapompongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli, tuwapongeze na marais waliotangulia pia. Ingawa jana Tundu Lissu huyo huyo aliwadhalilisha pia marais waliotangulia katika hoja hii hii. Sasa ninachojifunza hapa ni kwamba hata dhamira za mioyo ya wenzetu kumbe wanakubaliana na kazi nzuri aliyoifanya rais pamoja na watangulizi wake. Ninasema hivyo kwa nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Marais waliotangulia walianzisha hoja hii kwa namna moja ama nyingine kwa kuunda kamati zile zinazojulikana. Lakini kazi iliyokuja kuendelezwa ambayo pia tunaipongeza vizuri leo ni kitendo cha Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, kuiweka kwanza ripoti hizo zote mbili hadharani na zikasikika na Watanzania wote. Lakini la pili ni kuanza kuchukua hatua kwa ripoti ile ya kwanza. Lakini la tatu ni kutoa maagizo makubwa kwenye ripoti hii. Kwa hiyo Watanzania
Asante, dakika 3 zako zimekwisha.